Ile ya 7 ina ukweli vile. Alikuwa date naye na Poshy.
Mwaka mmoja na nusu.
Unajua hiyo?
Sasa nisijue vipi, nisikilize, ukinifuata mimi ni mzee wa facts. Ukija kwangu unakuja kwa mtu anayeongea ukweli.
Unajua story.
Waongo wafate kule, ndio wanakimbiaga kimbiaga wanaongea vitu vya uongo, ni kupamba watu tu, yani wenyewe wanapamba ndio uchao, mimi siutaki. Mimi naongea fact.
Penzi lina mwaka.
Penzi na mwaka na kitu nalijua. Na Nyadundo alikuwa anamuita yule shemeji, na ipo wazi kabisa.
Kabisa.
Na iko wazi kabisa, shemeji, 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 shemeji. Huu ni muda wa mashemeji wanakula mashemeji zao. Ndio msimu huu 2024 mashemeji wanakula mashemeji zao, ndio muda huu. Lakini sasa Mwamba vile vyupi vile alinuaga vingi vya bebi wake. Kwa alivyoachana Nyadundo ndo kaenda kuvishikilia vile vyupi. Unaachia ngoma mpya alafu una post vyupi. Si ngoma mbovu. Yaani mwenyewe msanii mwenyewe hujiamini kwenye ngoma uliyoachia. Una akili? Ushauri wangu, penzi lake yeye na wewe mnamuita Swipo na nani, limebuma.
Poshy Queen. Ndugu kivipi?
Limebuma.
Haya, post imesiba huko.
Nisikilize, limebuma. Yani hata afanye nini, hata mnunulie ndege, penzi limebuma, lina kimavi. Arudi kwa Kajala.
Tatizo liko wapi pale nadhani? Nani ana nyota hapa?
Nyota hakuna, wote nyota ya huyu imebuma, ya huyu naye tena kaja, yani buma buma jumlisha unaokota nini?
Sifuri.
Sasa ndicho kilichowakuta. Yani yule nyota yake ipo kwa Kajala kidogo nafuu. Yeye cha kufanya tuombe msamaha arudi. Na nawaambia mwaka huu hauishi, Mwamba ataomba msamaha mwingine atarudi kwa Kajala.
Pale ndo mambo yako vizuri.
Huku 0-0 dingi, penzi ambalo watu walifuatilia, wana muda nalo, hawastuki kwa sababu kamchukulia DJ wake.
Watu wana visilani vyao.
Watu hawajapenda alichokifanya. DJ7 ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu sana Nyadundo, kamheshimu sana, afu kaishi naye kwenye mazingira yote ya shida na raha.
Konde
Unakuja kumfanyia tukio kama lile, afu unamtuma mwanamke akawatangazie, akaitangazie umma kwamba hakuwa na mahusiano na DJ7. Sasa mimi ndio nakuambia leo wana zaidi ya mwaka.
7 na Poshy.
Yes, wana zaidi ya mwaka. Mpaka 7 aitengezaga zile t-shirt zile za Porsche anavaa.
Ah, kuna moja alipost ya sure.
Sasa kwa nini mnamuonea? Juzi Mwamba kashikilia vile vyupi vile, sasa anaviweka hivi. Sina ni bila aibu. Vyupi kanua 7 unavishikilia wewe hivi. Una akili wewe?
Ina maana gani ile kwa mtu na bosi wake ile kama anafanya kazi kwa mtindo ule? Unadhani kwa sababu gani mambo yanakuwa yanatokea?
Ndio maana 7 kaandika bye bye Nyadundo gang.
Sure.
Tayari. Kaisha sepa.
Choka kuvumilia.
Sasa unavumilia nini kwa mtu unayemheshimu anakufanyia kitu kama kile? Hilo ni nidhamu mbovu. Afu sio heshima. Heshima haijengwi vile, ile ni kujizalilisha. Kwa hiyo kiukweli Nyadundo umejizalilisha kwa hili, afu penzi lako limebuma, we mwenyewe umebuma, demu mpya kabuma, umejikuta wote mmebuma, hamna kitu chochote, hamna jipya. Huna cha kufanya, yani cha kuamsha penzi lako hakuna.
Kajala unadhani akimfuata akimtaka kurudiana naye sasa hivi itawezekana? Unadhani anaweza ka-accept mwanamke? Kajala.
Unajua mapenzi hayaingiliwi. Atufahamu Kajala alikuwa anampa nini Nyadundo, ndio maana Nyadundo anahangaika sana Kajala, huwa anaenda anarudi. Kama ni mjanja asingekuwa anarudi. Huwa anaenda anarudi, anaweka na mabango, anahangaika na mabango, maua mengi, anatoa ahadi, anachukua watu, ukinirudishia hapa Kajala nakupa zawadi. Kajala akarudi. Kajala mama akaupiga mwingi, kamuona Nyadundo ndio jina linaporomoka kwa sababu ya mambo yetu yale. Unazulumu mpaka kaka zako sisi wakina Hbaba, si vyema zaidi. Kwa mwanamke kama yule apendi watu wa kuzurumu zurumu, hawatakiwi. Kasepa.
Ajiondokea zake.
Sasa alichokuja kuchukua eti kaona eti ili niende kukiki nichukue demu wa DJ wangu. Una akili wewe?
Arejee.
Yaani kama DJ umefanya hivyo watu wamejua. Au leo kuzunguka jomo achukulia mara ngapi? Ambao sio maarufu.
Za ndani kabisa. Mengi
Ukizoea kutembea na mashemeji zako ndio itakuwa maisha yako. Lakini mwisho wa siku utafika sehemu utakutana na kisiki. Kisiki ni utakutana na mtu anajua shiriki baraa, utapigwa moja, hutosahau maisha yako yote kuhusu swala la mke wa mtu.
kwenye ile unaonya sasa ile kama kaka.
Achane na hizo issue.
Amalizane nazo kabisa.
Huwezi kuwa na hela afu unatangatanga kuhusu mahusiano. Una akili wewe? Yaani huwezi kuwa una hela kula afu mahusiano yanakuendesha. Una akili wewe?
Kuna sehemu inabidi
Ukiachwa achika. Mbona mimi niliachwa nikaachika? Ukiachwa achika, kubali.
Na mahusiano yako pele unajua na mastaa kweli, lakini uyananiki mtindo huo.
Ukiachwa achika. Bwana Mchagoji wana masa. Hatari kabisa.
Okay, sawa. Hebu ongea na Kajala pia kama kuna lolote unamwambia, labda kama unataka labda arudiane na Hamo pia kwa namna nyingine ama moja.
Kajala usirogwe kurudiana na Nyadundo. Ni marufuku kurudiana na Nyadundo dada yangu. Kwa hiyo mbageke usije ukarudia kabisa. Yule anakuvizia sasa aje abebe na nyota yako ili arudi tena.
Kutoka Masanja.
Hakuna kurudi.
Tongo maana I made it amemweka pia Bob Shmurda mle ndani, BN kutoka Kenya pia na nini.
Sasa pale bora angeniweka mimi.
Eh?
Bora angeniweka mimi.
Kivipi?
Yaani kwenye ile ngoma angeniweka mimi kidogo ingekuwa poa kwa sababu unajua ile ngoma yule mnamuita Bobu nani?
Shmuda.
Bob Shmurda bana, mara ya kwanza kabisa. Hiyo story mimi naijua. Alafu mimi nikwambia kitu nakijua, ujue nakijua.
True story.
Ni true story. Kuna mtu anaitwa DJ Storm. Huyo ni promoter yuko US. DJ Storm. Ndiye anemwandilaga show Nyadundo. Nyadundo alienda kwa kama miezi mitatu. Huyo ni DJ Storm. Kwa hiyo DJ Storm aliongea na ule mchizi. Huyo Bob wenu huyo. Lakini Bob akamwambia mbona mwamba mimi simjui? Ikabidi ya force ambaye unajua East Africa nini na nini huyu mwamba. Mwamba akamwambia mimi kwa East Africa namjua Diamond Platnumz Simba.
Namtaja Mondi.
Yes, kwa Tanzania. Kwa East Africa namjua Diamond Platnumz Simba na anatokea Tanzania. Amefanya kazi na akamtajia. Amefanya kazi na Rick Ross, amefanya kazi na nani huyu Omarion na ule mwingine huyu nani Nio.
Omarion, Nio.
Kwa hiyo vyote akamuelezea vizuri. Baada ya kumuelezea vizuri, mwamba akamwambia lakini huyu mimi simfahamu. Akamwambia huyu bana anajitahidi tahidi kidogo, anafanya vizuri sasa hivi. Akamwambia hapana, labda kidogo Kenya kuna mtu namjua, wale wanaitwa Sauti Sol na wakubali sana.
Sikia.
Kama ingekuwa Sauti Sol mimi ningekubali kufanya ili collab. Mwamba akaona sasa usinitanie. Akamwambia sasa wale Sauti Sol yule Ben ndo mwanae na huyu. Akamwambia yule Mr Ben ndo mwanae kabisa ni. Na hilo goma yupo na Beni. Kabasi mtanitumia nisikilize. Mwamba alivyorudi maskani ndo kutengeneza ile demo kumtumia Beni chapo. Yaani Mwamba ili aingie Bobu Shmurda sijui Bobu na nani huyo, lazima asikie sauti ya Mr Ben.
Alikuwa anataka ile.
Hicho tu kwa sababu yeye anawajua Sauti Sol. Nyadundo hajulikani. Hebu nikuulize, Nyadundo unavyomjua wewe, kuna sababu gani ya kumshirikisha Mr Ben afu sasa mshirikishe na nani?
Kutafuta labda fan base ya Kenya labda.
Hakuna fan base ya Kenya ambayo anaitafuta kwa sababu anafanya vizuri Kenya. Lakini Beni na anafanya vizuri sana. Beni ni international unajua.
Yeah, sure.
Sauti Sol ni international unajua. Kwa Mwamba alimwambia mimi usimjui lakini huyu Ben mimi namjua. Kwa hiyo ikatumwa demo, Ben kashaingia. Ndo Mwamba akaingia sasa. Alivyoingia Mwamba pale alivyoua tu ndo naye akaenda akapiga verse yake. Ndo ile ngoma kutoka. Lakini ngoma mgongo ni wa Mr Ben.
By the way, umeionaje ni track yenyewe pia? Kwa sababu watu unaona ukishindanisha na mapozi na vitu vingine kaizo.
Hawezi kushindanisha bana ile ngoma bana. Ile ngoma yeye ni nzuri tu kajitahidi, lakini sio kushindanisha na huwezi kushindanisha na Mapozi. Mapozi ni wimbo wa taifa. Mapozi ni wimbo mpaka mtoto anaimba. We ngoma ya Nyadundo nani ataimba?
Bongo Trendy TV.